Ni matumaini yangu ya kwamba umeshinda vema pale popote ulipo. Hujambo na karibu katika habari za TV Magharibi jioni. Msomaji ni mimi Gabriel Simiyu. Tunaanza na taarifa ambapo huenda wakulima wanaolima miwa na kampuni ya Butali wakapata hasara ya mamilioni ya fedha baada ya mbunge wa Tongaren Dr. John Murumba Chikati kuongoza wawakilishi wadi sita katika eneo bunge lake kufunga afisi za kampuni ya miwa ya Butali kwa madai ya kuchangia kuharibika barabara za eneo hilo. Mwanahabari wetu Edina Munyei na mengi zaidi.
Chikati aliwaongoza wawakilishi wadi hao katika afisi ya Sirakaru wadi ya Naitiri Kabuyefwe kwa kile walichodai trekta za kusafirisha miwa za kampuni hiyo huchangia kuharibika kwa barabara, ilhali hawatoi mchango wao wa fedha za kushughulikia ukarabati wa barabara kupitia serikali ya kaunti ya Bungoma.
Sisi kama wakazi wa Tongaren we have a very big problem. Sisi tunatengeneza barabara tukitumia pesa za serikali, lakini kampuni hasa ile kampuni ya Butali Sugar wameharibu barabara zetu sana, especially using their heavy duty machinery ambazo ni heavy duty tractors na trailers, and their usage of the roads iko very destructive. Then I wrote a letter to them nikiwaambia ya kwamba we need our roads to be done and I am very serious that hizi barabara lazima zitatengenezwa na hiyo kampuni.
Chikati anadai licha kuiandikia barua kampuni hiyo kuhusu ubomozi wa barabara, usimamizi wa kampuni hiyo ulimtaka afanye kikao na maafisa wa nyanjani anaosema hawana uwezo wa kikatiba kuhusu masuala ya barabara, hatua ambayo imekashifiwa na wawakilishi wadi.
Tumefunga hiyo ofisi, lazima wakae na sisi. Ikiwa watakaa kesho, tutawafungulia ofisi. Ikiwa watakaa leo, tutafungua ofisi. But we want to know how many kilometers of roads they are going to do. Na leo tumeamua hivi, kama hawatengenezi kukaa na sisi ili watengeneze barabara za Tongaren, kuanzia saa hii they must remove their machinery from Tongaren roads.
Nilipoteza mama barubaru wa miaka 25 na alikuwa mjamzito. Wakati alianza kuumwa akachukua muda sana kufika hospitali. Wakati alifika hospitali mtoto alikuwa amechoka kwa tumbo. Mupende msipende, muko mnaenda kutengeneza barabara zetu.
Yes.
Kwamba Butali najua kwamba utapewa siku sijui ni moja ama mbili ili tuweze kuongea, na kama hatutaongea, mimi nilipotoka Soisambu watu wamesema kwamba watasimamisha matingatinga ya Butali hayatapita huko.
Baadhi ya wakulima wamekashifu hatua hiyo wakidokeza kuwa itaathiri masomo ya wanao wanaotegemea malipo kutoka kwenye kampuni hiyo, kwani wakulima hao hukatwa malipo ya kukarabati barabara wakati mkulima anapolipwa fedha zake.
Kwa sisi kama wakulima wa Butali Sugar tunakashifu hiyo kitendo tukisema kwamba tabia kama hiyo kwa mheshimiwa inatakana ikome. Tumeenda shule tunajua kwamba sesi huwa inakatwa, na yeye kama mheshimiwa yafaa afuatilie ajue kwamba sesi hiyo iwe inaenda wapi.
Niko na wanafunzi wengi katika hii shule za secondary na university, lakini mi naomba mbunge wetu yule ambaye amefunga ofisi ya Butali, kama mimi ni mkulima, hiyo miwa yangu itapepwa namna gani ndio ifike Butali ndio nilipe pesa ya wanafunzi?
Hata hivyo, juhudi zetu za kuzungumza na usimamizi wa kampuni hiyo hazikufua dafu baada ya meneja mkuu kuahidi kuzungumza na wanahabari, jambo ambalo hajalitekeleza hadi kufikia sasa. Nikiripotia TV Magharibi, jina langu ni Edna Munyeyi.
Na kwingineko ni kwamba tishio la udukuzi kwa vyombo vya serikali, teknolojia inapoendelea kuimarika na changamoto za kidijitali kuongezeka, serikali inazidisha juhudi zake kuhifadhi data za kibinafsi na kudumisha haki za usiri. Waziri wa masuala ya teknolojia, mawasiliano Eliud Owalo akizungumza wakati wa mkutano wa ulinzi wa data katika eneo la Kisumu amehimiza taasisi zote za serikali kuchukua jukumu la kulinda data za kibinafsi zinapotekeleza majukumu yao ya kila siku.
Taken national awareness programs, and indeed we will continue to sensitize Kenyans from all facets of life On the integral necessity of ensuring that any data that comes into our possessions remains private and secure. We will do the same for data controllers, data processors, as well as data subjects themselves, the Kenyan public, on their obligations as well as their rights. In addition, the Office of the Data Protection Commissioner has rolled out data protection training in collaboration with the School of Government and other pre-qualified trainers.
The development of the chatbot is informed by the need to empower ordinary citizens to take responsibility for their personal data while using the internet, as well as provide guidance to various organizations to handle personal data at various levels within government and of course also the private sector. The chatbot will also be on hand to disseminate key information about data governance to the general public and share key best practices on securing personal data.
We believe that Kenya is in a space under the leadership of His Excellency and our Cabinet Secretary to lead the world on promoting data protection to ensure that we are compliant and moving this country and Africa towards making sure that we take the issue of data protection centrally. In addition to that, in the last year, we were able to register almost 2,800 data protection controllers and data processors.
Namna sasa tuangazie taarifa kutoka kaunti ya Kakamega ambapo chama cha wanabodaboda na wafanyabiashara katika kaunti ya Kakamega ja 37 Motorbike Sacco kimenufaika kutokana na ruzuku ya takriban shilingi 406,500 kutoka usimamizi wa serikali ya kaunti ya Kakamega, ambapo wanachama 12 wamekabidhiwa ng'ombe wa maziwa, mbuzi na nguruwe ili kujiendeleza kimaisha. Mwanahabari wetu Dan Dunde na habari zaidi.
Baadhi ya wanachama walionufaika kupata mifugo wakiongozwa na Alfonia Shanisa na Mesha Kamuhira wamepongeza juhudi za serikali ya kaunti hiyo kwa kupiga jeki vyama vya ushirika. Aidha, mwenyekiti wa chama hiki Lazarus Sifuna Juma sasa anawataka wanabodaboda na wafanyabiashara wengine kutoka eneo hili kujiunga na kuandikisha vikundi ili pia wao waweze kunufaika.
Wapongeza sana kwa kuweza kutupatia huu mkopo, na ninajua kwamba wameona maendeleo tumekuwa na yeye hapa, mtu wa cooperative ameona tumefanya, ameridhika, anasema kwamba anaendelea kutupea other grants every year. Kufikia sasa hivi nataka kuwarai wanabodaboda wenye wanasikianga cooperatives ziko wakuje wajisajili katika sacco wapate matunda kama haya yenye wengine wamepata, kwa sababu hii cooperative society yetu ya sacco ya 37 haipakui.
Kwanza kabisa tunashukuru county government ya Kakamega kwa grant ambao waliweza kutupa, na kwa hiyo pesa tumeweza kuhakikisha ni kwamba members 10 wameweza kufaidika na ng'ombe za maziwa hapa, na kupitia kwa zile shares zetu pia tunaweza kuwapea wanachama wetu wawili mbuzi za kike ambazo pia wameweza kuenda nazo nyumbani. So tunaomba kwamba county government pia tuna forms ambazo tumejaza kwa ajili ya kuomba grant zaidi. Kuna member zaidi ya 40 ambao wanahitaji kuendeleza hii project ya ng'ombe.
Nina furaha sana manake imenitoa mbali na kwenye inanipeleka pia ni mbali.
And then tunatarajia, tunaomba tena grant ingine ikitokea watukumbuke sana tena, tuendelee kupanuka. Members wote wenye tuko nao kwa 37 tupanuke, tuendelee tupate, tutoke kwa wengine kama wenye tuko kwa bodaboda, watoke kwa bodaboda wasonge wanunue gari.
Wanachama hawa pia wamewataka washikadau wengine kujitokeza kuwapa mafunzo wanabodaboda kuhusu umuhimu wa kufanya uwekezaji.
Bodaboda wengi hawajajua sana elimu ama education kwa upande wa cooperatives. So ikiwa serikali inaweza kuwa facilitate kwa mafunzo itafanya kwamba groups zetu za cooperatives zitagrow pakubwa sana. Kwa ajili wengi wetu tumekuwa tukifanya mambo kwa society welfare, na kwamba shares zetu mara mingi unapata ni kwamba tumepoteza kwa ajili ya kupatiana kwa matanga Na sasa unapata ni kwamba members wengi wamekosa morali.
Nikiripotia habari za Tv Magharibi kutoka kaunti ya Kakamega, naitwa Dan Ndunde.
Na kwingineko, mpenzi mtazamaji, tukiangazia taarifa kutoka kaunti ya Bungoma ambapo shughuli za usafiri katika barabara ya Webuye Kitale zilitatizika baada ya posti ya umeme kuanguka na kufunga barabara kutokana na mvua nyingi inayoshuhudiwa eneo hilo. Madereva wa malori na madereva wengine walilazimika kugwama kwenye trafiki usiku kucha, huku wakilaumu kampuni ya kusambaza umeme ya Kenya Power kwa kuchukua muda mrefu kuondoa posti hiyo.
Hii kitu ingekuwa imefanyika hivi. Sasa shughuli za watu zimesimama. Gari kama hii ya soda ilikuwa inafaa ishukishwe, gari imelala hapa, hakuna kazi imefanyika. Sasa tutafanya kazi usiku kwa sababu ya stima, na watu ya Kenya Power wako hapa. Kama watu ya Kenya Power wangekuwa wamekuja wamefanya emergency, wametoa hii waya hapa, magari zinapita, hatungekuwa na hii shida saizi.
Gari ya kampuni ilikuwa inaniletea soda, nimekaa hapa for almost 3 hours. So tunashindwa, tunataka serikali tusaidie. Hii Kenya Power inalala kwa kazi.
Tumepata shida hapa, stima imeanguka barabarani na watu wa power nao tangu saizi ni masaa 2 hawajajaribu kutuokolea saizi magari.
Na sasa tuzamie taarifa za siasa ambapo kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga sasa anataka hatua kali zichukuliwe kwa wale wanaoendelea na ukatili dhidi ya wanawake humu nchini, huku akichukua hifadhi ya ajira ya ODM hadi Mombasa. Akizungumza katika uwanja wa Tononoka mjini Mombasa, kiongozi wa Azimio ametaja kuwa wanawake wapewe na fursa sawa katika jamii na kuwasihi viongozi kuwawezesha wanawake kwa ukuaji endelevu.
Watoto wetu wakapata 600 million ya school fees. Mimi na Esther, Emily na wengine. Hawa
sisi kama county karibuni tutatoa na ile revolving fund. Pesa muweze kuzitumia kwa minajili ya watoto wetu. Tumeelewana sio? Tumefahamu.
Kwa hivyo yote ambaye atachukua hatua ya kupiga bibi au kuwa bibi achukuliwe serikali hatua kali ya kisheria, afungwe jela miaka mingi zaidi. Sisi tunalaani haya vitendo vikali sana. Gender violence is a big affront to security in our country. We must condemn gender violence in the strongest terms possible in our country. We don't want people to practice bestiality against women. We want to ensure that our society guarantees our women proper freedom and security.
Namna kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, nachukua mapumziko mafupi, nikirejea itakuwa ni habari zaidi. Zidi kutazama runinga ya TV Magharibi.